Bandari ya Mombasa nchini Kenya ndio mlango mkuu wa biashara kwa mataifa Afrika Mashariki na Kati. Bandari hii ni ya tano kwa uchukuzi wa mizigo barani Afrika, hivyo kwa chanzo kikuu cha mapato kwa serikali ya Kenya. Lakini bandari hii kwa upande mwingine inatumika kwa biashara haramu, ulanguzi wa watu, mihadarati, silaha, bidhaa za bandia na wanyamapori. Na ndio leo katika makala yetu tunaangazia sheria zinazojadiliwa ili kuweza kuzuia biashara haramu bandarini Mombasa. Karibu, jina langu ni Faiz Musa. Kulingana na ripoti za idara ya usalama nchini Kenya, makundi ya wafanyabiashara kanda Afrika Mashariki na Kati wamekuwa wakiitumia bandari ya Mombasa kupata faida matrilioni ya fedha kwa kufanya biashara haramu. Hili linapoendelea kwa miaka mingi sasa, idara ya ulinzi haijaweza kuwanasa wafanyabiashara hao kwa sababu kampuni za kusafirisha mizigo huwa hazina taarifa za wamiliki halisi wa mizigo, kama anavyoeleza waziri wa ulinzi wa Kenya Dr. Fred Matiang'i.
When you have all these businesses and cargo moving through our ports in our area, they come with some of the problems that we are having, movement of counterfeit goods and services.
Mizigo yote hii inayoingia na kutoka bandarini, kuna matatizo nayo yanajiri kama vile kuwa na vitu vingi vya bandia, ulanguzi wa wanyama pori, na haya yote ni kwa sababu kampuni za mizigo hazina kanuni zinazowezesha kukusanya na kuzihifadhi taarifa za wafanyabiashara wanaowabebea mizigo yao.
For example, one, movement of fake medicines. You have so many cases that I can't enumerate all of them, are operating around.
Kwa hiyo inakuwa ugumu kufuatilia shughuli hizi za haramu.
It is very difficult to trace some of these activities.
Kutokana na tatizo hilo, idara ya mashtaka ya umma nchini Kenya pamoja na shirika la kimataifa la Space for Giants linaloshughulikia wanyamapori barani Afrika wameanzisha mchakato utakaoanzisha sheria itakayofahamika kwa jina la Mfahamu Mteja Wako. Sheria hii itampa wakala na kampuni za mizigo uwezo wa kisheria wa kuchukua taarifa za wateja wao, sawa na kuwatambua watu halisi wanaotumia au kupokea na kutuma mizigo ili kuwa na uhakika wa uhalali wa biashara na mizigo. Vilevile, taarifa hizo zitaweza kutolewa kwa maafisa wa upelelezi zitakapohitajika katika uchunguzi. Noordin Haji ni kiongozi wa mashtaka ya umma nchini Kenya na hapa anaeleza zaidi.
We have experienced challenges in the investigation.
Tumekuwa tukikumbwa na changamoto nyingi katika kuchunguza visa bandarini Mombasa kutokana na ukosefu wa mkakati bora wa uchukuzi wa mizigo. Baadhi ya changamoto hizo ni kampuni za uchukuzi kutoweka taarifa za wateja wao, ukosefu wa utambulisho wa mmiliki wa mzigo, pamoja na sheria zilizopitwa na wakati. Hivi sasa tunahitaji mikakati mizuri itakayowezesha kufuatilia mizigo na kuweza kufanya uchunguzi na hatua kuchukuliwa ili kuzuia uhalifu.
Transaction risk management helps in curbing crime.
Katu Wambua ni afisa katika shirika la Space for Giants, anaeleza kwamba kwa muda mrefu bandari imekuwa ikitumika kwa biashara haramu na hilo linafaa kuzuiwa ili pia kuwanusuru wanyama wanaendelea kumalizwa na majangili.
Bandari yetu ndio ya tano Afrika kwa wingi wa bidhaa. Zingine zinakuja Kenya na zingine zinaenda nchi zingine. Kwa hivyo kuna watu ambao wanatumia hiyo nafasi kuleta bidhaa ambazo ni gushi, silaha, kufanya magendo, kusafirisha vitu kama hata pembe za ndovu. Tunataka kutathmini sheria tena upya ili tuone ni upande upi ambapo inahitaji kuboreshwa, nafasi ambazo wanatumia tuzizibe zote, na wale ambao wanaleta hizi shehena hawajulikani. Zingine wanafanya stakabadhi ambazo ni za uongo. Wanasema wanaleta sementi, kumbe si sementi. Pembe za ndovu zinasafirishwa zikisemekana ni majani chai. Ukifuatilia nani ambaye kauza hili, unapata hakuna rekodi. Wale ambao wamehusika wote hawana rekodi. Sasa utampata tu yule ambaye labda amesimamia hiyo shehena.
Sheria zilizopo hivi sasa zina mwanya ambao wafanyabiashara haramu wanaotumia kujificha wanapotuma mizigo usiokuwa sahihi, na endapo idara ya polisi inaushika mzigo huo, anayeshikwa huwa ni mchuuzi ama mtu wa chini asiyehusika. Katu anafafanua kwamba sheria wanaoibuni itawezesha kumjua na kumkamata mwenye mali.
Wengi wanafanya for instance stakabadhi ambazo ni gushi, wanazibadili majina, kuna utapeli mwingi. Na pia wale ambao ni kama madalali hivi ambao wale wanasaidia kazi ya kuleta mizigo au kusafirisha mizigo pia hawaweki rekodi ambazo zinahitajika. Kwa hivyo unapata kukianza upelelezi ni vigumu sana kupata nani ambaye muhusika kamili. Wale unawapata labda ni wale tu ambao wako kando kando, lakini yule mwenye shehena kabisa hapatikani.
Kulingana na ripoti kutoka katika idara inayokabiliana na bidhaa za bandia nchini Kenya, biashara haramu ni tatizo ulimwengu mzima na biashara haramu zimeongezeka kwa mara 7 ikilinganishwa na biashara halali. Mkurugenzi mkuu wa idara hiyo Halakhe Waqo anaeleza kwamba fedha nyingi zimetumika kukabiliana na biashara haramu ikiwemo uharamia, lakini bado Jumuiya ya Afrika Mashariki haijaweza kuwa salama.
In the East African Community region,
Shirika la Ushirikiano wa Biashara na Maendeleo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki wanakisia kwamba katika mwaka wa 2008 Afrika Mashariki ilipoteza zaidi ya dola milioni 500 katika ushuru kutokana na bidhaa za bandia na ukwepaji ushuru.
Tax evasion.
Katika kuundwa kwa sheria hiyo, idara ya mahakama pia imehusishwa pamoja na vitengo mbalimbali vya usalama ikiwemo idara ya wanyamapori. Kwa sasa idara ya upelelezi imekuwa ikishindwa kuwasilisha ushahidi wa kutosha ili hatua za kisheria zichukuliwe katika kukomesha biashara haramu kupitia shughuli za bandarini.
Kati ya pengo ambazo tunajaribu kuziba ni hii moja ambayo ya urekebishaji wa sheria, sababu sheria yenyewe imekuwa hafifu. Kwa mfano, unaweza leta shehena hata imeandikwa send to order. Sasa hujui who is sent to order. Hata ukiishika unabaki tu na shehena peke yake. Kwa hivyo tunajaribu kuboresha sheria ili pia vyombo vya upelelezi viwe na stakabadhi ambazo zinahitajika kwa urahisi.
Katika mchakato huo, serikali pia inalenga kuziandikisha upya bandari ndogo ndogo za kibinafsi kwa madai kwamba nazo zimekuwa zikihusika katika biashara haramu. Wafanyabiashara katika bandari ndogo za kibinafsi katika kanda ya pwani wametilia shaka mpango huo kwa kuhofia kwamba huenda ni mpango wa kuwapokonya vibali wafanyabiashara katika bandari hizo. Mwenyekiti wa wafanyabiashara wa boti katika bandari ndogo za Lamu, Awadh Hassan Awadh, anabainisha kwamba ni jukumu la serikali kuweka ulinzi na sio kuzitatiza biashara hizo.
Mimi kwa upande wangu hapo naona itakuwa ni kidogo ni kutubana sana. Naona afadhali ajaribu kuwaita na kukaa na wao Bwana Matiang'i, awafahamishe yale matatizo ambayo kwamba yanatokea na wapewe majukumu kihakika. Unajua mara nyingine unaweza kuwa uko mahali lakini majukumu yako hujapewa kihakika. Na waambie kwamba hatua zitakuja kwenu nyinyi endapo mtakuwa mwajibiki, sawa, tutawanyang'anya. Afadhali wazidishe ulinzi katika maeneo zile bandari binafsi kwa ajili ya kuweza kuimarisha usalama na kuboresha pia usalama wetu na kuhakikisha kwamba zile madawa ya kulevya na vitu zibaya zibaya haziwezi kuingia kwa njia yote ile ambayo kwamba wao wanaishuku kama serikali.
Mhudumu katika kampuni ya uchukuzi wa mizigo ya Salihia iliyoko jijini Mombasa, Abdullahi Osman, ameunga mkono kuundwa kwa sheria hizo, akieleza kwamba tayari kampuni hiyo inahakikisha inapata taarifa kamili za wanaotuma na kupokea mizigo kupitia kampuni hiyo. Sawa na mmiliki wa kampuni ya mizigo ya Malix Courier iliyoko jijini Nairobi, Mate Tongola, anasema sheria hizo zitasaidia kuzuia magendo na bidhaa za bandia ambazo zimekuwa zikiziingiza kampuni hizo katika utata na serikali wakati panaposhikwa bidhaa zisizohitajika nchini.
Ni sheria ambayo tunaipokea na actually tunaweza kwamba imechelewa. Manake kuna wakati kuna jamaa aliniambia kwamba nataka kuchukua mzigo kutoka China uje Kenya. Sasa ule mzigo alipopeana address, hakupeana address kamili anayepokea. Sasa mimi kuja na mzigo kufika customs tunaambiwa kwamba huu mzigo wako umepatikana dawa za kulevya. Sasa mimi nasema fiki kivyovyote, maanake ni mfuko sijafungua. So kufungua inapima kwenye maabara inapatikana kweli ni dawa za kulevya. Sasa inabaki mimi ndio nina kesi, maanake ile recipient ile moto mzigo ukifika confirm umefika, wewe utapiga simu wenyewe kuja kuchukua. Sasa sikujua nani anaipokea. Sasa unaona pale mimi najipata katika matata, lakini sasa sheria kama ikipitishwa watu kama sita kwa tumelindwa.
Ni mara ya pili kwa serikali ya Kenya kupitia mawaziri wake kutangaza kwamba bandari ya Mombasa inatumika pakubwa sana katika ulanguzi wa dawa za kulevya, wanyamapori na biashara nyingine za magendo, jambo linalohatarisha usalama wa taifa kwepo lipa kodi. Licha bandari hiyo ya Mombasa kuwa na vifaa vya kisasa vya kiteknolojia katika sehemu ya makasha, hilo halijaweza kuiweka bandari hiyo salama. Mwisho wa makala yetu leo. Niliyekutayarishia makala haya ni Faiz Musa, ambapo leo tumeangazia kuundwa kwa sheria kuzuia biashara haramu bandarini Mombasa. Hadi wakati mwingine, kwa heri.